Msingi wa swali lako kama ulivyouliza ni kwamba ni lazima kwanza upeleke hiyo amaunti yako benki. Sasa nimeshindwa kukujibu moja kwa moja ni kuanzia kiasi gani, kwa sababu hata kile kiwango kidogo inapotokea tu akaunti yako haina mazoea ya kupokea kiwango hicho, lakini ghafla imekuja kupokea kiwango ambacho at least kimezidi tofauti na kile kinachopokelewa kila siku, benki inaruhusiwa kukuuliza kwamba hiki kiwango vipi, kimetokana na nini, sawa, au kitu gani kimetokea. Utakapotoa maelezo ya kujiridhisha, basi wataruhusu uendelee, lakini utakapotoa
In short ni kwamba hata 100,000 inaweza kufanya ukafunguliwa kesi ya uhujumu uchumi.
Sasa ukiangalia hata katika kesi za nyuma hapo, nadhani kama umefuatilia kipindi cha utawala uliopita, watu walifunguliwa kesi na kiwango kidogo kabisa cha pesa.
Naam.
Kwa hiyo ukienda kwenye sheria ya uhujumu uchumi hatuweki kiwango kwamba tunasema hii ni kiwango ambacho kinatakiwa kiwe uhujumu uchumi, kwa sababu uhujumu uchumi ni kosa au uhujumu uchumi sio kiwango cha pesa.
Sawa sawa.
Kwa wewe kama ile pesa yako imetokana na biashara ambayo haipo katika misingi ya kiserikali, katika misingi ambayo inatakiwa ya kisheria, sawa, na inaenda kupelekea hiyo pesa yako ionekane imekaa kwenye zao la uhujumu uchumi, tutakuweka kwenye hilo zao la uhujumu uchumi kama kosa, ambayo baadaye sasa ndio tutakuja kuangalia ni kiwango gani.
Sawa.
The Bantu, The Bantu.